Mahakama nchini Iraq imetoa waranti ya kukamatwa maafisa wanne wa zamani wanaotuhumiwa kwa kuwezesha wizi wa fedha za umma zenye thamani ya dola bilioni 2.5. Taarifa hiyo ilitolewa siku ya Jumamosi Machi 4 na mamlaka ya kupambana na ufisadi nchini Iraq, ambayo imeutaja wizi huo kama moja ya kashfa kubwa zaidi za ufisadi kuwahi kutokea nchini humo. Afisa mmoja katika mamlaka hiyo ambaye hakutaka kutajwa jina alisema watu hao ni pamoja na waziri wa zamani wa fedha na ndugu wa waziri mkuu wa zamani Mustafa Ali Kadhemi ambaye anaishi nje ya nchi. Kwa mujibu wa afisa huyo, watu hao ni waziri wa zamani wa fedha Ali Alawi, aliyekuwa mkurugenzi wa baraza la mawaziri Raed Joy, katibu wake Ahmed Najati pamoja na mshauri wake Mushkiri Abbas. Fedha hizo ziliibwa kati ya Septemba mwaka 2021 na Agosti mwaka 2022.